Haki yetu.
Hapa ni kwetu. Haki yetu. Haki yetu. Iko sawa.
Funika.
Jembe hakuna mzee. Iwekwe mpaka mawe ndani. Kitu iwekwe mpaka mawe ndani.
Okay. Kwa majina ni Jane Getuko, MCA Maela Ward. Maela Ward, hapa tuko panaitwa Kongoni Beach. Hii beach ni one of the gazetted beaches ambazo zimezingira Lake Naivasha. Hapa ni Naivasha. Na hii beach ambayo mnaona tumesimama kwake ni landing pia site ya fishers. Ukiangalia nyuma yetu tuko na boats licensed by Forestry Department, wanalipa ushuru. Pia tuko na ecotourism ambayo imekuwa ikisaidia vijana wetu, na hii haijaanza jana. Hii ni riparian public land ambayo inajulikana tangu miaka ya mzungu. Hata kuko na michoro ambayo imekuwa very specific na kusema hii stretch ya 13 kilometers kutoka hapo juu Sinopec kuelekea chini iwachiwe public. Na kwa hivyo, kwa sababu sisi public tuko na mahitaji ya maji, kuna wanyama, wamama wanataka kufua nguo, tuko na wavuvi, samaki county government tunaweka fingerlings, tuko pia na wananchi wanatoka mpaka nchi za nje kuja kujionea what we call bird watching. Tunasema kuwa uchumi ya Kongoni na Sero na Maela Ward Moidabi imeshikiliwa sana na hii lake. Tuko hapa siku ya leo kuprotest. What you can see behind me. Wall imeteremka mpaka kwa maji. Na sijui kama mmeshaona mtu ameweka wall inaingia mpaka ndani ya maji. Kuna area ambayo huwa inabaki kama riparian ya about 100 meters kutoka kwa maji. Hii maji iko at its lowest. Tunaigoja ipande, na ikipanda itaelekea pande ya juu. Kwa hivyo tunajua hii area hakuna wakati hata mmoja imekuwa public land. Hata the geography, the terrain, ukiangalia behind you na uangalie hii area imekaa flatter. So wakati ilikuwa inawekwa kama beach ya community ilijulikana that it has all the standards kuwa beach. Kile ningesema, wakati Moidabi Settlement Scheme ilikuja na ikanunua hii beach, lakini wakati ilianza allocation ilibakisha hii kwa sababu ya wananchi ambao waliwekwa kwa Moidabi Settlement Scheme. Hii ni public utility ya watu wa Moidabi Maela, na kwa hivyo tunasema mtu yeyote ambaye anakuja ako na makaratasi, hatuyaamini hao makaratasi, na tunataka ipelekwe pahali inastahili kuwa scrutinized ili tujue kwa uhakika unawezaje nunua riparian beach ambao ni ya wananchi. Na tunaona mkono wa watu wakubwa sana hapa, wanakuja wana threaten, wanasema wameuziwa, wanafanya wananchi wa sign by force documents za kusema wamewauzia. Mwananchi hana haki ya kuuza anything to anybody. Sisi bado tuna insist kuwa hii land behind us stretch ya 13 kilometers mpaka huko juu Sinopec ni public land na iachwe wananchi wafanyie kazi. Kuna mtu anataka kufilisisha hawa wananchi, kwa sababu wakati unafunga hii beach unasema ule mtu anapata mkate hapa, hata ule ako na duka Kongoni afunge, kwa sababu hii biashara yote unaona hapa Kongoni imezaliwa na hii lake. So wakati tunasema tuachiwe hii, this is an economic disaster ambayo inaletwa na mtu individual. A person, mtu mmoja tu achukue hii area yote, watu maelfu na maelfu wajue pahali wataenda. Hizi boats zote mnaona tumesimama hapa because wanazifungia, wanataka tuondoke nazo. Na ninataka watu wahesabu hizi boat waone hizi ni boats za kitambo sana, zilikuja hapa kwa sababu ya kazi. Hatukubali na hatutakubali. Na tutaenda to the highest level. Ule ambaye amesema ako na barua kutoka the president, sisi hatusemi hana barua, lakini tunasema hiyo barua ni fake. Maana hii beach haiwezi kuwa public na itolewe makaratasi. Wale watu wenye hii settlement Tumeenda mpaka kwa maofisi zao na wakasema wakati wali allocate na wakagundua kuwa this is riparian land, wali reallocate those portions wakazipeleka mpaka kijiji ya Crater. Tuko na hizo documents na tuko na hiyo uhakika, na hata sisi tuko na ile mchoro iko huko Ruaraka pale kunawekwa mpaka secret registry ya kuonyesha kuna areas you cannot alter. So wherever you got this document, ule ambaye amekwambia hii ni beach yako, tafadhali amekukosea, urudi kwake akuonyeshe pahali atakuonyesha, because hii ni public land na hatuondokei.
Tuondoki.
Wakati lakini sisi kama wananchi watukufu tunataka kusema sisi ndio hustlers, sisi ndio bottom up, sisi ndio wana Kenya, sisi ndio constitution inaita the sovereign power of the people. Tumekuja kusimama hapa tuseme liwalo na liwe, mtu atumie nguvu zake zote. Hata hii fence iko nyuma yetu ni illegal, na tutaenda kutafuta kila namna tuondolewe hii wall ili turudi pahali tuliitoka. Na kwa sababu hii Kenya ninajua kuna human rights, kuna watu wanapenda kufuatilia mambo ya raia, kuna watu ambao sio walafi. Tuna imani tuko na support ya kutosha ya kufuata hii beach mpaka tuipate. Mimi niko na uhakika kuna watu very close even to the government of Nakuru ambao wamesimamia hii tunyang'anywe beach, na nikisema hivyo nasema hivyo, kitu naweza rudia pahali kwingine. Kuna kesi kotini. Saa hii nimesimama hapa, kuna kesi kotini. Wakati tulienda kuchagua management ya hii beach, hii mnaona nyuma yangu, kuna mtu alikimbia kotini na uongo, kwa sababu alitaka tuondokee ili wa fence. Na wananchi hapa wako uhakika kuwa siku ile tulikuwa na kesi ya management ya BMU, the following week ndio hii wall iliwekwa. Wakati walijua wamepeleka makesi kotini. Sasa sisi tunasema hivi, maana hii haiko katika hiyo mtaratara, hiyo katika hiyo maneno ya BMU, tuachiliwe hii beach, iachwe ni ya wananchi, na yule anasikia si ya wananchi asitumie askari, lakini atumie sheria ambazo ziko na zimewekwa pahali, document zitaangaliwa fairly na tutapewa haki iliyo yetu, na hatuna ingine, ni kusema tu hatuondoki na hatutoki hapa.
Kwa majina mi naitwa Francis Muho Karanja, mkaaji wa Maera Ward, na nilikuja hapa nikiwa mtoto wa miaka 5, sasa hizi niko na 42. Kwa hiyo miaka mingi yenye nimekaa hapa, hapa ndio nimejua kwetu. Kitu ya kwanza, hiyo miaka ya kitambo tulikuwa tunafuria nguo hapa, hakukuwa kumefensiwa na hawa watu wamekuja kugrab. Kitu ya pili, tunaona saa hizi watu wa Kakuma na Ngamia Moja wamepata mafuta, wanasema 70%, 30% ni ya wenyeji. Sisi tunauliza hii beach kwa sababu ni ya haki yetu ya Maera Ward. Sisi tumeachiwa wapi 30% ama 70%? Kwa sababu mwenyeji anaambiwa ana benefit na zile mali ziko kwa area yake kama mzaliwa hapa. Ukiangalia hapa ndio ujue hapa kuna wakora wameingia. Utapata tulitoka pande hii tukasukumwa tukaletwa hapa. Huyu naye wakati amefence hapa, huyu mzungu naye unaona ukiangalia huku nyuma ametoa fence yake huko, amesema kwa sababu ni kuiba wanaiba, hata yeye aibe, amefence hapa kama eka 5. Sasa sisi tunauliza serikali. Tuliamka asubuhi na mapema tukasema togokera te. Tunaamka tena tuchaguane. Haki yetu kama watu wa Maera Ward iko wapi? Hapa kuna Lee Kinyanjui ashai kuja akasema hii beach ni ya public beach. Mimi venye umesikia nimekaa hapa ni kama mzaliwa hapa, juu ukikaa mahali miaka 37 sinamaanisha ni mwenyeji. Niko na ng'ombe na hii wamefence. Ng'ombe zangu zitakuwa zikikunyia maji wapi? Mtu mmoja atoke hapa kwa lake na kiboko inatoka juu na wamefence. Si ni kuriski maisha ya wananchi? Sisi tunaomba serikali, tafadhali. Serikali nyinyi mnajua venye mnafanyaga watu. Kama mnasema kutoka kwa maji mpaka mahali mtu anastahili ya fence ni mita 100, basi tunataka tutolewe mita yetu 100. Ndio watu wetu wa mahali ya kufanya nini? Ya kufanyia biashara. Kitu ya pili, hii maneno ya shamba si maneno ya polisi na maneno ingine. Tunastahili mwenye amesema hii shamba ni yake aende na document kwa land. Sisi tutafute county government na tuko na mheshimiwa wetu hapa, nao wadhibitishe bona walitupee beach fake ama hewa, kwa sababu nashindwa venye governor Amesimamia county, anaweza kuja simame hapa, tutoke Maela mpaka huko juu, tukuje tuambiwe tuko na beach, alafu tukikuja hapa tunaambiwa ni mali ya wenyewe tunakanyaga. Hapa kuna watu wamezaliwa hapa, wazazi wetu walikuwa wanafanya hapa Kongoni Valley, wengine wanafanya hapa Mudui, hata wengine tumezika hapa. Kwa hivyo hata tukiambiwa tuende tunatafuta kaburi za nyanya zetu na babu zetu, ziko wapi? Ziko hapa, tukatiwe share yetu, then hao wengine waende na kenye kinabaki.
Kwa majina naitwa Linet, natoka Kisumu. Nimekaa hapa mwaka 5. Nimekuwa hapa nikifanya kazi ya hoteli. Nilikuwa na hoteli mzuri sana. Side ile ingine penye imefensiwa. Hapo venye mwenye pesa alikuja akachukua hapo. Tukabomolewa kila kitu, tukatoka tukakuja hii side ingine. Side ingine hii tumekaa hata tujakaa sana, hata mwaka ijaisha. Tena ndio wameanza tena kufence hii shamba ingine. Sasa tunajiuliza tunaenda wapi? Kama wana fence juu tunategemea hapa, hapa ndio chakula, hapa ndio school fees, hapa ndio kila kitu na tuko na watoto. Sasa tunajiuliza tunaenda wapi? Ni hiyo tu peke yake ndio tuko na, tunaenda wapi? Serikali tuambie tunaenda wapi? Sisi ni wananchi. Tuna uwezo. Sisi tulipiga kura tukijua tuko na serikali yetu na yenye tunatusaidia. Kama hakuna business hakuna kila kitu. Hii ndio lake, ndio tegemeo yetu hapa watu wa Kongoni. Tuko wengi, si hawa watu peke yetu. Wengine wako kwa manyumba tu. Tukitoka nje tunatoka kutafuta. Tukai kwa nyumba. Sasa mimi kama mimi nategemea hiyo hoteli. Hii ndio school fees yangu ya mtoto. Na ukiangalia ile kibanda kidogo hata mmepiga picha pale, hapo ndio imekuja kujifinyilia. Tulikuwa hoteli 4. Wengine sasa wamelemewa, wameendaenda. Mimi nimefumilia, nimebaki peke yangu. Nione hao wenye wanatafuta kwa maji wakuja wakunywa hata chai. Mtu ataanguka hata kwa barabara akaenda kwa nyumba. Sasa mnaona serikali utatufanya aje? Tunauliza serikali tufanye aje hii maneno imekuwa ngumu. Watusaidie. Tumekuwa ngumu.
Ujumbe wako kwa wale ambao wana grab hapa?
Wenye wana grab hapa ni bonyenye tu.
Ujumbe wako? Ungependa kuwafahamisha namna gani?
Atuwache nafasi tufanye kazi. Atuwache hapa tufanye kazi. Walishachukua ile upande mwingine tulinyamaza. Tena hii tena wameanza kuchukua tena. Tunawaomba kwa amani ya Mungu, Mungu aingie roho yao, atuachie hapa. Tufanye hata sisi tupate kidogo. Tuna pesa. Hiyo tu.
Okay, kwa majina ni Kimani Jeff, mkazi na mfanyikazi wa Lake Oloiden. Mahali tumekuwa na challenges mingi sana. Kwenye mabwenyenye wameamua kutunyanyasa na njia zote wamefungia wanyama. Hata tuna mzee wetu ataongea baada yangu hapa. Wamefunga area yote mpaka wanyama wamefika mahali wanakaa kwa kichaka huko, walimiwa kwa kichaka. Hao matajiri kuna wengine wanajishikanisha na His Excellency Mr. President. So wanatumia guns, wanatumia pesa kutufukuza hii area. So tunaomba wenye wana uwezo ama wenye watasikia hii maneno, tujaribu tung'ang'ane, mwananchi wa kawaida asiumie. Juu mabwenyenye ndio wametumaliza, tumekuwa na wamama hapo walikuwa na vibanda zimeisha. Kama ni wageni hatuna mahali wageni wanaweza park magari, hakuna nini. Biashara yote imeisha, hata mtaa yetu imeisha, kila kitu kwa sababu ya mabwenyenye. Kwa mimi ni hayo tu.
Labda umekaa huko kwa muda kiasi gani?
Kwa mimi ni mzaliwa hapa. Nimezaliwa hapa, nimelelewa hapa, nikasomea hapa na pia nafanya kazi hapa, nafanya ecotourism.
Labda hii mambo na kuvua samaki ambao mnaona mnafanya hapa hivi ecotourism, labda mko na kibali?
Yeah, tuko na kila kitu, tunalipa nini, tunalipa serikali, license zetu zinatoka kwa national government. Tuko na Kenya Coast Guard hapa ambayo imepostiwa na national government. So tumekuwa hapa legally. Yeah, ni kitu imekuja all of a sudden na hawa matajiri.
Labda walikuja lini?
Wameanzia 2019 ndio wameanza kutuguzaguza. Wamekuja sasa wamemaliza kila mahali wakigrab hizi mashamba. Yeah. Ofa imekuwa ni game corridors na riparian land. Juu ya wanyama tuko na hippos hapa, tuko na over 10 families. Tuko na species za birds wanamaliza bado ecotourism. Kama ni birds tuko na wageni tunatarajia kutoka next month but once wanakuja bird watchings. Lakini saa hii habitat za birds hakuna, wamemaliza zote.
Endelea.
Kwa majina hapa mtaani mimi wananiita Johnny B. Ni mzaliwa na mkaaji wa Kongoni. Sisi tunaumia hapa kama wavuvi na ecotourism. Kwa vile kama tunaweza kumbuka yule governor alikuwa last alitutangazia hapa live kwamba hii Oloiden Beach iko gazetted kwa gava kama fifth beach Naivasha. Yeah. Sasa tunashangaa kuona pale pale tulikuwa tulivurugwa kwa sukumo hapa, tukiambiwa kwanza kwamba beach yetu iko hapa. Sasa tena tunaona fence ingine hii inawekwa, Na beach iko gazetted. Hii beach yetu kwani iko wapi? Hiyo ndio swali tunafaa kujua, beach yetu iko wapi? Kama basi hapa ni kwa mwenyewe. Tuoneshwe beach yetu ndio hii. Kama si hapa basi tuoneshwe ndio hii. Hapa ndio beach yenyu inafaa kuwa, sababu tunajua serikali iko na map na inajua kila kitu. So shughulikiwe hiyo, tuoneshwe mahali petu pa kazi, sababu iko, tunajua iko hapa ni mahali petu pa kazi, na tumefanya kazi kwa muda mrefu hapa.
Kwa majina naitwa Fredrick Kowino. Mimi ni mkaji wa Kongoni. Mimi ni mvuvi wa Lake Oloiden Kongoni. So kwa hii lake nimeanza kuvua 2007 mpaka saa hii. So ikifika last year but one, kuna mtu alikuja hapa amesema ako na president, ametumwa na president akuje achukue shamba yetu yenye governor wa last time walipita walibaki Lee Kinyanjui.
Angalia kamera.
Sorry. Lee Kinyanjui alikuja hapa akituambia tuko na beach namba 5 hapa. For last year but one, bwenyenye mwingine akikuja akachukua hiyo shamba yetu, akasema ametumwa na Mr. President William Samoei Ruto, akachukua hiyo shamba. So tukatoka kwa hiyo shamba tumekuja, wakatuambia tukuje kwa hii shamba ingine, tukakuja hapa tena, bwenyenye mwingine tena akakuja akasema ameshikana na masirikali ya juu. So sasa tunauliza serikali tunaelekea wapi? Because tulikupea kura kujua utatusaidia. Ikifika saa hii tumekwama na tunalipia ushuru ya Kenya. So tunauliza serikali, please tusaidie tujue tunaelekea wapi. Kama wewe ndio unatuma hawa watu, please tunaomba tuachie tu hapa mali kidogo, tufanye nini? Because uliingia kwa serikali ukisema bottom up. Sasa tujui hii ni bottom up ama ni kunyanyaza wananchi. So please Mr. President, mwambie hao watu wako atuachie hii shamba. Ni hayo tu.
Jina yangu ni Joseph Lukut Wazirtei.
Ndio.
Mimi nilikuwa nategemea hii lake, nategemea kwa muda mrefu kuwa watchman, mlinzi ya kulinda hizi boti. Sasa tumeangamizwa kulingana na vile kijana amesema. Vile vile wakati sasa walizusha hayo, mimi hata nikakosa kazi hapa. Haya, nikawa ni mtu najitafutia na huku na nje. Nikapatana na kiboko imelala msituni mwaka 2022 mchana saa 9 akanifunja mguu. Hakuna mtu ananishughulikia hata mmoja. Kwa hivyo naomba serikali nisaidie. Ni hayo tu, watuondolee mambo yenyewe hapa.
Labda
Kulingana na zile shida ambazo mnapata hapa kwa sasa, ndio.
Shida kwa hapa sasa wanatuzingira na wanyama sasa itazidi sana kutuumiza hapa. Kwa maana corridor wanasema itakuwa mmoja, wanyama na watu. Kuna wakati unafuga chui na kondoo pamoja? Haiwezekani. Kwa nini hayo? Ndio tunataka tutatuliwe, tutafanyaje?
Wewe kama mkaaji wa hapa, mna wakaaji wangapi mtakuwa affected?
Ni wengi sana, wengi sana vile tuko hapa.
Kama wangapi?
Tuseme wakazi hapa karibu wote.
Mzee ulikuja huko mwaka gani?
Nilikuja hapa 202 mpaka na leo nikiwa nafanya kazi hapa tu kuchunga hizi maboti hapa.
Sawa. Sawa.